Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yafuatayo. Naam, pembea. Hata ikiwa ya kamba ama chuma ulika. Wanasema chapo kwa papo kamba ukata jiwe. Pembea inapolika na kukatika haiwi mwisho wa mchezo. Huungwa na mchezo kuanza tena. Maswali. Jadili dhana pembea inapolika na kukatika haiwi mwisho wa mchezo, ukirejelea tamthilia. Alama 10. Ba. Jadili namna wahusika tofauti wanavyounga pembea. Alama 10. Majibu. A. Jadili dhana pembea inapolika na kukatika haiwi mwisho wa mchezo, ukirejelea tamthilia. Kwanza, mateso ya Yona kwa Sara yamemsababishia maradhi ya moyo. Anapougua, hali ya mke wake Sara anabadilika na kuamua kushughulikia. Pili, Yona anapoacha walimu na kupotelea ulevini, baadaye anaacha pombe. Sara na Yona wanavumilia kutusiwa na kuitwa tasa na wanakijiji, lakini baadaye Mungu anawasaidia na watoto watatu, Neema, Asna na Salome. Punju anamwambia Neema kuwa hamhusishi kwa jambo lolote. Neema anamsihi kuwa toka siku hiyo angemhusisha kwa lote. Japo Punju anamwambia Neema kuwa hayatashughulikia matibabu ya Sara, bado anakuja kumsaidia baadaye kumpiga cheki. Japo wanawe Yona ni wa kike wamefaulu na kuwashinda wa kiume. Haya ni kulingana na mazungumzo yake mwana wa Dina, Kiwa. Wanakijiji wanamshauri Yona kuoa mke mwingine ili apate mtoto wa kiume atakayemrithi, lakini Yona anakataa. Swali la ba. Jadili namna wahusika tofauti wanavyounga pembea. Kwanza tunamwona Dina anakubali kwenda kumsaidia Sara wakati ugonjwa wa moyo unamlemea. Pela anamlea mtoto wa Neema na Punju wakati wote wameenda kazini. Yona anaacha maisha ya ulevi na kujukumika kumsaidia Sara wakati anaugua. Punju anamnunulia Neema gari ili atumie katika shughuli zake. Sara naye analemewa na ugonjwa, Neema anamsaidia kwa matibabu. Juu aliweza kupeleka wataalamu bora pale mjini. Neema anasaidiwa na Punju kugharamia matibabu ya Sara. Swali jingine, soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yafuatayo. Wewe unajua yote yaliyosemwa hadharani na faraghani, si makanisani, si mangweni. Leo nikiviona vitoto hivi vinachekwa na kusimangwa, jana vikijiendeshea mambo yao ninaridhika. Maswali. Bainisha matokeo ya maneno yaliyopigwa mstari. Eleza sifa za mwanawe msemewa. Kwa hoja 10, jadili namna suala la malezi lilivyoangaziwa. Majibu. Swali la kwanza, bainisha matokeo ya maneno yaliyopigiwa mstari. Maneno yaliyopigiwa mstari ni yote yalisemwa hadharani na faraghani. Mumewe kuingia ulevi, mumewe kuachishwa kazi, mumewe kumdhulumu, kisha anaachiwa jukumu la kulea, yaani mzigo wa kulea unamwangukia Sara. Mumewe anapoingia ulevini, anapata maradhi ya moyo kutokana na mateso ya mumewe Yona. Eleza sifa za mwanawe msemewa. Anayesemewa ni Dina. Sasa mwana wa msemewa ni Kiwa, ni mwenye heshima, anamheshimu mama yake na kushirikiana naye licha ya pato dogo analopata. Kupitia pato lake dogo ameweza kubadilisha hali yao ya maisha pale nyumbani na kuinua maisha ya Dina. Mwenye roho safi. Anashangazwa na ufanisi wa majirani zake, yaani familia ya Yona na Sara, lakini hawaonei gere.
Vilevile yeye ni mdadisi. Kiwa anamuuliza mama yake maswali mengi kuhusu familia ya Yona na Sara. Mtambuzi anatambua kuwa Neema ni mwenye akili pevu. Cha. Kwa hoja 10, jadili namna swala la malezi lilivyoangaziwa. Swala la malezi limejitokeza kupitia kwa wahusika Yona na Sara, Bunju na Neema na hata Bella. Yona na Sara wanajikakamua kuwalea watoto hao kwa njia inayostahili. Wawili hao walikuwa hawajiwezi kiuchumi, hasa baada ya Yona kufutwa kazi kutokana na ulevi. Wanajitahidi kuwasomesha watoto wao. Kifungua mimba wao alisoma hadi chuo kikuu, huyo ni Neema, na kupata shahada mbili. Wanawalea mabinti hao badala ya kuwaelekeza ndoa za mapema, kana kwamba kwani ni njia moja ya kutoroka uhitaji wa kiuchumi walikuwa nao. Neema na Bunju wanaonyesha malezi kwa kuwasomesha ndugu za Neema hadi kuhitimu chuo kikuu. Bunju anasema kuwa waliishi na Salome huku wakimlipia karo ya shule ya upili na chuoni. Ni katika ukurasa wa 28. Bunju na Neema vilevile wanamlea mtoto wao Lemi. Wanamsaidia kufanya kazi ya ziada ya shule. Bunju na Neema wanasawiriwa kama wazazi ambao hawajawajibikia katika kuwalea watoto wao kikamilifu. Kwa nini? Wanamwajiri Pela ili awasaidie katika ulezi wa Lemi na shughuli za pale nyumbani. Mtoto wao Mina anasoma katika shule ya bweni, kwa hivyo mara nyingi hayuko nyumbani bali yuko shuleni. Hii ina maana kuwa malezi ya Mina yanatekelezwa na walimu wake. Vilevile Neema anahuzunishwa na jinsi anavyokosa muda wa kuonana na mwanawe Lemi. Maana nyingi akitoka shule asubuhi, Lemi huwa amelala na akirudi vilevile huwa amelala. Ni katika ukurasa wa 22. Bunju anasema kuwa mara nyingi Neema yupo nyumbani na kuwa yeye ndiye humsaidia Lemi kufanya kazi ya ziada. Ni pale ambapo migogoro ilitokea kati ya Bunju na Neema katika ukurasa wa 49. Pela anakuza maudhui ya malezi kwa sababu ameajiriwa kama mfanyakazi nyumbani kwa Neema. Pela ameiacha familia yake na kuja kuifanya kazi ya kumlea Lemi. Pela amezoeana sana na Lemi kuliko alivyozoeana na mamake Neema. Pela anamfahamisha Neema jinsi Lemi anavyoendelea. Anamwambia kuwa Lemi alikuwa amekula na kisha lala kwa sababu ya uchovu uliotokana na mazoezi ya shuleni. Pela anasema kuwa kila baada ya kutoka shule, Lemi humwonyesha jinsi walivyocheza shuleni. Hii ina maana kuwa Pela ndiye anayekuwa mlezi wa karibu wa Lemi. Yona anamsifu Sara kwa kumsaidia katika kuwalea na kuwasomesha mabinti wao. Anasema alikuwa akiwaangalia ng'ombe shambani huku Sara akipeleka maziwa na kuuza bidhaa walizozalisha sokoni, katika ukurasa wa 62. Malezi katika maisha ya mjini yanasawiriwa kama ya ajabu. Yona anasema kuwa malezi mjini ni magumu sana. Watu wa mjini huraukia vibarua na kurudi watoto wao wamelala. Wanaishi wiki nzima hawajaonana na watoto wao. Malezi yameachiwa yaya. Yaya ambaye anaweza kumfundisha mtoto lugha au tabia aitakayo. Ulezi umejaa mashaka. Ni ukurasa wa 59. Swali la tatu, soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yafuatayo. Lakini nilivyosema, Mungu hamwachi mja wake. Eleza muktadha wa dondoo hili. Msemaji ni Dina. Msemewa ni Kiwa. Nyumbani kwa Dina. Dina anamweleza Kiwa kuhusu maisha ya Sara na Yona ya awali, kama vile walivyosemwa na jamii kwa sababu ya kukawia kupata mtoto, lakini Mungu akajibu sala zao kwa kuwapa watoto. Hiyo ni katika mbinu ya kihoja.
Vile vile unaweza jibu kwa njia ya kihaya. Maneno haya yalisemwa na Dina akimwambia Kiwa wakiwa nyumbani kwa Dina. Dina anamweleza Kiwa kuhusu maisha ya Yona na Sara ya awali, kama vile walivyosemwa na jamii kwa sababu ya kukawia kupata mtoto. Lakini Mungu akajibu sala zao kwa kuwapa mtoto au watoto. Ba, tambua sifa za msemewa. Alama 3. Mvumilivu. Anakula chakula kidogo na anasema hali ya maisha imekuwa ngumu na kupata chakula kingi ni adimu. Basi amejifundisha kuvumilia maisha jinsi yalivyo. Amewajibika, anaenda kumwona mamake ili kujua hali yake. Mwenye utu, anahimiza Dina mama yake aende akamsaidia Sara kwake nyumbani. Kumbuka kwamba Sara ameweza kulemewa na ugonjwa na anahitaji usaidizi wa Dina kuandaa mlo kwa Yona. Mwenye heshima, anamheshimu mama yake na kushirikiana naye licha ya pato dogo analopata. Kupitia pato lake dogo ameweza kubadilisha hali yao ya maisha pale nyumbani na kuinua maisha ya Dina. Mwenye roho safi, anashangazwa na ufanisi wa majirani zake na hawaonei gere. Ni mdadisi. Kiwa anamuuliza mama yake maswali mengi kuhusu familia ya Yona na Sara. Cha, eleza umuhimu wa msemaji wa maneno haya katika kukuza vipengele vifuatavyo. Ya kwanza ni ploti. Kupitia kwake tunatambua Yona hakuwa mlevi awali. Anatusaidia kujua yaliyojiri hadi Yona akawa mlevi chakari. Dina ndiye anatuchuza maisha ya awali ya Sara yanavyotusaidia kuelewa hali ya Sara na ya sasa. Kupitia kwake vile vile tunapata kujua namna Sara na Yona walivyoanza ndoa yao na kuishi vizuri. Kupitia kwake tunatambua Sara na Yona walikosa watoto kwa muda mrefu tangu kuoana. Baadaye walisemwa sana na jamii. Ni ploti. Kupitia kwa Dina tunatambua namna wanajamii walivyoweza kuwasema Sara na Yona kwa kukosa mtoto wa kuwarithi. Huyo ni mtoto wa jinsia ya kiume. Kupitia kwake tunajua kiwango cha maradhi ya Sara, kwani Sara hawezi kufanya lolote. Kupitia kwake Dina tunafahamu ukatili wa Yona. Dina anasema alikuwa akimpiga Sara kipigo cha mbwa na anaposirai ndio aweze kuamshwa anamwagiwa maji baridi. Sehemu ya pili katika kukuza maudhui, kuna maudhui ya ulevi yanachimuzwa, kwani Yona alisukumwa na maneno ya watu kwa kukosa mtoto wa kiume. Isitoshe, anawapamba wanaume wa Kiafrika sifa za ubabe dume. Anasema wanaume wa Kiafrika hawawezi kusaidia wanawake hata kukiwa na shida. Ni maudhui ya ubabe dume. Kuna maudhui ya hadhari za ulevi. Anaeleza namna ambavyo Yona alikuwa akipiga mkewe Sara kwa sababu ya kukosa mtoto wa kiume. Maudhui ya utamaduni. Yona alikuwa akimpiga Sara kwa sababu ya kukosa mtoto wa kiume, kwa sababu jamii ilikuwa inampa sifa mtoto wa kiume sana. Da. Kwa kurejelea tamthilia nzima, eleza ukweli wa kauli Mungu amwachi mcha wake. Alama 7. Sara na Yona wanakawia kupata mtoto, lakini Mungu kwa wakati wake anawabariki na vilaika vyenye akili pevu. Hawa ni Neema, Asna na Salome. Yona na Sara wanasemwa na wanajamii kwa kukosa mtoto wa kiume, lakini kupitia kwa maneno ya Kiwa tunaona ya kwamba hawa mapindi wa Yona wanawashinda hata wanaume. Yona na Sara wanamlea Neema kwa taabu, na baadaye Neema anafanikiwa kisha kuwasaidia wazazi wake kwa njia mbalimbali kama vile kugharamia matibabu ya Sara mamake, kuwaajiria wafanyakazi, kuwajengea nyumba, kuwanunulia jiko la gesi.
Vilevile Asna anamwambia Sara kuwa zamani familia ya Dina walikuwa maskini, lakini Mungu hawakuwaacha. Leo wana afadhali. Neema anapopata ajali mbaya, Punju anamfanyia mpango na kuleta Flying Doctors na kumpeleka hospitali japo hakumjua. Isitoshe, anagharamia matibabu yake. Mungu hakumtupa Neema. Dina anamwambia Kiwa kuwa ingawa hali ni ngumu, bado hawajafikia pa kukosa mlo. Familia ya Yona na Sara ilidharauliwa, ilisengenywa na kukejeliwa awali, lakini watoto hao wanapofanikiwa na kuisaidia, heshima inarudi. Vile vile familia ya Dina ilitengwa juu ya umaskini, lakini Mungu hawakuwaacha. Watoto hao wanapofanikiwa, familia hii inapofanikiwa, heshima inarudi.